So tunaendelea vizuri. Mambo ya stima ilikuwa imekwama, tumepata pesa ya kusongesha stima hapa Meru County. As we speak saa hii tunaongeza stima kuunganisha nyumba 20,000 mpya katika Meru County na stima, na serikali already imetoa pesa bilioni 1 na milioni 800 ya kuhakikisha kwamba 20,000 new households, including health centers, dispensaries and schools, are connected to electricity. Hao waheshimiwa wanajua contractors are already on the ground in every constituency. Hao waheshimiwa wanajua, ndio wametusaidia kuidentify which villages require electricity.
Sasa hivi tunajenga zaidi ya masoko 400 katika Jamhuri ya Kenya. Hapa Meru tuko na soko 14 ambazo tunajenga hapa Meru County, na hapa South Imenti, hapa chini Machegene soko imeanza, iko karibu kumalizika, ya zaidi ya 60 million shillings, ili mama mboga aone mahali pazuri pa kuuzia bidhaa, kuwe na mahali ile mboga itabaki ama nyanya ama cabbage, kuna refrigerator ama cold room ya kuhifadhi hiyo bidhaa, mama auze kesho, kesho kutwa, next week, mpaka ile stock iishe. Na hiyo tulisema ndio bottom up, ndio kuinua watu kutoka kuuza kwa miarero na vumbini huko, unawatengenezea mahali pazuri pako na heshima. Hiyo masoko ile inajengwa hapo kama Chege, Machegene, sorry, kama Chege na Mwichione, kama Chege na Mwichione. The two markets are ongoing. Iko mahali pa kuuzia bidhaa, iko cold room ya kuweka ile bidhaa ambayo inaweza oza isioze, iko chumba maalum cha wakina mama wetu ambao wako na watoto wadogo. Watoto wawekwe pale watunzwe. Mtoto akisikia njaa, mama aingie hapo ampatie lunch yake, arudi aendelee na biashara yake. Ndio wale wamama ambao wako na watoto wadogo wasi biashara yao isikufe, waendelee na kazi, lakini pia wawe na heshima, waache kunyonyesha watoto hadharani. Sio ndio bottom up? Sio ndio bottom up? Unajua watu wanauliza bottom ilienda wapi? Bottom up ndio hiyo.
Kuna daraja imetusumbua hapa miaka mingi, ile ya Nithi, na watu wengi wamepoteza maisha pale Nithi, na wale watu wengi wamepoteza maisha pale Nithi ni watu ya Meru County, kwa sababu gari zinakuanga safarini zikitoka hapa Meru zikielekea Nairobi. Si ni kweli? Daraja iko Tharaka Nithi, lakini watu wengi ambao wameumia ni watu ya Meru County. Umesikia rais ametangaza last month, tumepata pesa wakati rais ameenda China. We will now build the Nithi Bridge, ndio watu wetu wawache kukufa. And we'll do it soon. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara, I mean wa hiyo daraja by the end of the year. Na unajua mimi sio mtu ya kuropokwa. Mimi sio mtu ya kuongea hivyo hivyo. Ukisikia hivyo ujue kila kitu iko kwa mtaratara. Mimi mwenyewe ndiye nitakuja kuanzisha ujenzi wa daraja. Si namna hiyo? Sio ndio kazi ya Deputy President? Kusukuma miradi ya wananchi, kusaidia rais kukwamua ile mambo imekwama. Wakati tumekuja na rais hapa Kithaku, wananchi walituomba, na Mheshimiwa Kirima alikuwa hapo, akasema pia ni kweli kuna daraja hapo ya Kathita Munyi. Rais akasema ijengwe, na rais alisema Deputy President hakikisha imejengwa. So hiyo deni iko kwangu, ilitoka kwa rais, sasa imekuja kwa deputy, because I was directed to make sure I look for the minister, the PS and everybody in between to make sure that bridge is done. So hiyo daraja mudai mimi. Kuna mambo mengi ya maendeleo katika sehemu hii ambayo mengine yametajwa. Hapa Meru kuna programs ya serikali ambazo for the last 2 years tumeendelea nazo, zingine zimeanza kuzaa matunda.
ikiwemo mambo ya bei ya kahawa. Wakati hii serikali imechaguliwa miaka miwili imepita, kahawa ilikuwa inatoka 50 shillings ikienda sana 60 2022. Tumesongesha bei ya kahawa in the last 2 years, sasa ni 120, 130, Embu wanapata 140, 147, inasonga ikielekea 150. We have realized the highest price of coffee in 35 years. Na hiyo imewezekana kwa sababu rais ameweka pesa katika kupunguza bei ya fertilizer, ikatoka 7,000 ikakuja 2,500, na pia tumeleta mabadiliko katika usimamizi wa mambo ya kahawa. Majani chai tulikuta average price ikiwa shilingi 44, sasa imepanda kidogo, imefika 64. Tunataka tuipandishe mpaka ifike 100 shillings kwenda juu. Maziwa ilikuwa 33, 34, 35, sasa imesonga, KCC inalipa na 50, tunataka tuisongeze zaidi ifike 60, 70. Na kwa sababu uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika, ile unga ilikuwa 240, 250, sasa ni 150, 155, tunataka iteremke zaidi kuwe 100. Dola ilikuwa 167, 165 shilingi ya Kenya, sasa imeteremka ni about 128, 127, tunataka iteremke zaidi. Kuna dalili ya bei at least kuimarika kidogo. Mafuta ilikuwa 217 per liter, mafuta ya petroli lita moja sasa ni 165, 166, tunataka tuteremshe hata zaidi. Kuna dalili ya kuimarika uchumi. Uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 Africa. Kenya was the 8th largest economy in Africa in 2022. 2 weeks ago, the World Bank and IMF has classified the Kenyan economy as the 6th largest economy in Africa. We have overtaken Ethiopia, we have overtaken Angola. Tuko namba 6, tunataka tusongeshe tuwe namba 5, namba 4, namba 3, tukisonga hivi. Ile mambo ambayo ilikwama kidogo, ilikuwa imekwama ni mambo ya stima na mambo ya barabara. Kwa sababu masoko ile tuliahidi tumeanza kujenga. We are building markets for our fresh produce. Across Meru County we are doing 13 markets. Hiyo ya Githongo ni ardhi tunangojea, tutajenga. Pale South Imenti tunajenga pale kama Chege. Iga Koromone, rais ametoa 800 million. We will build the biggest market. Hakuna soko ingine Kenya imepewa 800 million isipokuwa hii ya Meru. Ile imepata pesa nyingi, the ones I know in Nairobi, ni 500 million. Hao viongozi, governor na MP na MCAs walikuja wakaomba, wakasema Gakoromone nontu niyo headquarter ya Meru County yakirwe thoko enene. Rais naritite 800 million cha waka thoko ya kimataifa Gakoromone. Vile vile mambo ya barabara ilikuwa imekwama kwa sababu uchumi ulikuwa mgumu kidogo, lakini sasa tumeona dalili ya kudhibiti uchumi. Kwa hivyo nataka nitangaze nikiwa hapa Githongo nyumbani, zile barabara zote zilikuwa zimeanzishwa zikakwama, tutazikamilisha kabla ya uchaguzi ujao. Na moja tulikuwa tumepata pesa kidogo, ile huko South Imenti kuna moja iko karibu kukamilika ya kutoka Kobo kwenda Rubiri Kamurita, hiyo ni kama imebakisha 1 kilometer or less, ama labda imekamilika. Kuna kule Tigania East ile barabara ya kutoka Kunati kwenda pale Katithine pande wa Tharaka, kwa mpaka huko, hata pia hiyo iko karibu kukamilika. Zile zingine zilikuwa zimekwama hata hapa Central Imenti. We now have money, we have paid contractors, they are coming back on site. Mutanipata huku siku mingi nikiangalia mahali hao contractor wamefikisha kazi, kwa sababu tunataka rais arudi hapa mwezi wa 9, na wakati rais anarudi akute hizo barabara zimesonga kusonga.
Hapo katikati nitakuja hapa mara mingi sana. I will visit Central Imenti na Meru County many times. Mondays, Tuesdays, Wednesdays, Thursdays, Fridays, Saturdays, Sundays, mpaka munizoee. Si namna hiyo? Na sio Meru County peke yake, the entire country. Kwa sababu me, I believe in hard work. I